Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ninayowasilisha mbele ya kamati yako inaelezea utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Ujenzi kwa fungu 98 kwa mwaka wa fedha 2023/24 yanayojumuisha utekelezaji wa maagizo ya kamati yako ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu wakati wa kujadili bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 2023/2024 na utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 23/24 hadi kufikia Februari mwaka huu wa 2024 pamoja na mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na taasisi zake imepata mafanikio mbalimbali katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hadi kufikia Februari mwaka 2024, wizara kupitia taasisi zake imepata mafanikio mbalimbali kama ifuatavyo. Kwa upande wa TANROADS, ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2 na ujenzi wa barabara unganishi kilomita 1.66 kwa kiwango cha lami umefikia asilimia 85. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wewe na kamati yako mlivyojionea. Ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka awamu ya pili kilomita 20.3 jijini Dar es Salaam loti 1 umefikia asilimia 99. Ujenzi awamu ya tatu ya mabasi yaendayo haraka kilomita 23.3 loti 1 umefikia asilimia 22.2. Ujenzi wa barabara ya mzunguko wa nje Dodoma kilomita 112.3 sehemu ya kwanza umefikia asilimia 68.3 na sehemu ya pili utekelezaji umefikia asilimia 56.32. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili jana tulikuwa tuna ujumbe wa African Development Bank, tulifanya ziara na country manager kutembelea airport ya Msalato na utekelezaji wake pamoja na hizi Outer Ring Road. Tumekubaliana, tumemaliza kikao jana kwenye saa 3 usiku na huyu country director. African Development Bank itaongeza flow ya pesa ili kuweza kukamilisha ujenzi wa Msalato Airport kufikia Disemba mwaka huu pamoja na malipo kwa Outer Ring Road. Lakini ujenzi wa barabara za Outer Ring Road kwenye scope ya muda wako on time. Upande wa jengo la abiria na control tower tulikuwa nyuma kidogo, lakini kwa msukumo ambao tumekubaliana jana na African Development Bank, mkandarasi atalipwa hela na kuweza kucatch up muda ambao ulikuwa umepotea. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia katika mafanikio upande wa TANROADS kuna upanuzi wa barabara ya Kimara Kibaha kuwa njia 8 kilomita 19.2 pamoja na upanuzi wa madaraja ya Kibamba, Kiluvya na Mpiji umekamilika. Ujenzi wa daraja la Mbambe mkoa wa Pwani umefikia asilimia 15, daraja la Mbagala mkoa wa Mtwara asilimia 65 na makandarasi wa madaraja ya Sukuma mkoa wa Mwanza, Mpiji, Dar es Salaam, Mirumba, Katavi, Kibakwe na Kerema Maziwa Dodoma wako katika hatua za maandalizi ya kuanza kazi za ujenzi. Jumla ya kilomita 134.75 za barabara kuu zimejengwa kwa kiwango cha lami sawa na asilimia 38.5 ya mpango wa mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukarabati, upanuzi na uboreshaji wa viwanja vya ndege umefikia hatua zifuatazo. Kiwanja cha ndege cha Iringa tuko asilimia 90, Musoma asilimia 55, Sumbawanga asilimia 6, Shinyanga kama mlivyojionea asilimia 11 na Tabora asilimia 38. Kiwanja cha ndege cha Kigoma mkandarasi yupo katika hatua za mwisho za maandalizi ya kuanza ujenzi. Viwanja vya ndege Tanga, Lake Manyara na Iringa awamu ya pili, serikali imekamilisha ulipaji wa fidia kwa wananchi wote watakaopisha ujenzi wa viwanja hivyo, na kwa sasa taratibu za manunuzi kwa ajili ya kuwapata makandarasi na washauri elekezi wa kutekeleza miradi hii zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu miradi ya TBA. Miradi iliyotekelezwa na TBA ni pamoja na ujenzi wa ghorofa za makazi kwa watumishi wa umma katika eneo la Magomeni Kota, Dar es Salaam, awamu ya pili Block B umefikia asilimia 90. Ujenzi wa ghorofa la makazi kwa watumishi wa umma katika eneo la Temeke Kota umefikia asilimia 33.
Ujenzi wa ghorofa la makazi kwa watumishi wa umma eneo la Ghana Kota Mwanza unaendelea na umefikia asilimia 50 kama kamati yako ilivyojionea, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukarabati wa nyumba 40 za viongozi Dodoma umefikia asilimia 12.5. Ukarabati wa nyumba 30 za viongozi katika mkoa wa Dar es Salaam umefikia asilimia 13.3. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu miradi ya vivuko iliyotekelezwa na TEMESA. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara kupitia TEMESA imetekeleza miradi ya ujenzi na maegesho ya vivuko, ununuzi wa vivuko vipya pamoja na ukarabati wa vivuko. Taarifa hii imeelezwa kwa kina kwenye ukurasa wa 20 na 23 wa Landama, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa wabunge, kama kamati yako ilivyojionea, vivuko vyote vipya na vinavyokarabatiwa vyote kasoro kimoja vinajengewa Mwanza na Songoro Malinzi. Changamoto kubwa haiko kwenye uwezo wa mkandarasi, changamoto kubwa iko kwenye madeni anayotudai. Jana katika kikao ambacho tulikuwa na hazina na waziri wa fedha, kwenye mambo ambayo tumewaomba na kusisitiza ni hili swala la malipo kwa vivuko.
Bunge linatamani kuisimamia serikali iwe na mafanikio makubwa sana, na wananchi wana matumaini makubwa sana na bunge, ukiwemo wewe mwenyewe Mheshimiwa mbunge, waziri. Changamoto zote tunategemewa sisi tuweze kuzitatua kwa ushirikiano kati ya serikali na bunge. Kama wasimamizi wa serikali tuna wajibu wa kuwashauri. Sasa ombi kwa wenye dhamana, tunaomba msifiche fiche mambo ya kwenu. Mkituweka wazi, tutapata na sisi njia ya kuweza kuwasaidia. Tuna imani kubwa sana Mheshimiwa Waziri utafunguka. Tuna imani Mheshimiwa Waziri utawaacha watendaji wako wafunguke, wawe wawazi.